Wait.
Unalia nini mkijana wako anaandika jina?
You see what you've put your son through.
Wait.
Maggie, you've seen what you
Sasa unalia nini?
Mnaona sasa
Nini unalia?
huh?
Nini nakufurahisha hapa?
What is so good about the boy now?
Sifurahi, ni vile naona uchungu, nasikia uchungu kabisa.
Sasa wewe wakati ulikuwa unapitisha wengine uchungu, ulikuwa unasikia uchungu?
Sikufikiria itafika hapa.
wakati yani kwani alienda university kusoma driving?
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazina nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo mengi sana yamehappen na kwa kweli tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua. Samahani kidogo jamani. Ni hali ya maisha. Uchovu ni mwingi town, lakini tunazidi kupambana tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa na yawe fresh barida. So kwa kweli niko hapa na anaitwa nani?
Maggie.
Niko hapa na Maggie ambaye ni cousin ya Dr. George. Kando na Dr. George niko na Daktari Namwanga. Na kwa kweli Daktari Namwanga has really done a good job, has done a tremendous job. Na by the way, it's a God sent. Na by the way, anasaidia watu wakiwa popote pale, na ukiwa Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa China, ukiwa popote pale, yeye anakusaidia kwa uharaka zaidi na unapata ule usaidizi ambao unahitaji. Na that's why Dr. George is a living testimony, na anajua kabisa vile Daktari Namwanga anafanya kazi yake, na sidhani kama kuna siku atakuwa msahau, si ndio?
Hi, Lamon, so far so good. I was surrounded by a bunch of thugs, robbers, and trustworthy fellas like my cousin here, Maggie. But Daktari Namwanga has done tremendous job. He has helped me to recover most assets which were bought by my money. I'm so happy God is using him to help people. And may you continue with that heart, Daktari.
Ne.
Saidia wengi.
Mm.
Wengi wameathirika na hii mambo ya uchawi, and I hope you reach out on many kuwasaidia.
Mm.
Na ile ningependa tu kusema, Mungu aendelee kukutumikia ili wengi wasaidike kupitia kwa hii huduma. God is really using you, my brother.
Na mimi niseme ya kwamba nichukue fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao ametutoa na kutufikisha mahali ambapo tumefikia. Na nashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa hiki kipaji cha kuweza kusaidia watu. Mimi kazi yangu huwa naacha kazi yenyewe ijiongee. Umesikia Bwana George mwenyewe ameweza kuona ile kazi ambayo nimeweza kumfanyia. Na vile tu Lamon ameweza kusema, mimi kazi naifanya ukiwa sehemu yote ile. Hakuna kazi ambayo mimi siwezi kuifanya kwa sababu ya ile uwezo ambao nilipewa kuweza kufanya nini? Kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo tofauti tofauti. Hata kando na tatizo kama ya George, ukiwa na tatizo lolote lile, hata Lamon uweze kunieleza, nitajua jinsi ambavyo nakusaidia. Kwa hivyo, na leo hii tuko hapa kwa ajili tu ya Bwana George bado na kazini yake Maggie. Maggie, niweze tu kuambia kwamba najua kufikia sasa hivi umeweza kuona kwamba umuhimu wa kuheshimu watu, umuhimu wa kuishi na watu vizuri. Hiyo tu ni kionjo tu kidogo, adhabu kidogo tu niliyokupa ili uweze kuona ama ufahamu, uwe na ufahamu ya kwamba hii kazi naweza kuifanya na ninaweza kufanya jambo lolote. Sawa? Manake kitu ambacho ulikifanya si jambo kizuri, na iwe funzo. Hiyo ni iwe funzo kwa watu wengine ambao wanaweza ama wako na tabia kama hiyo yako.
Daktari Namwanga, mimi kabisa kabisa nimeteseka, nimeteseka. Silali, hakuna chochote nafanya. Vile kijana wangu nimeona, nimesikia uchungu, yani najua ile uchungu mtu anasikianga wakati anafanyiwa kitu kibaya. Nimeona kabisa vile mtoto wangu ameteseka, yani ile uchungu nasikia. Nimelia, nimeomba mpaka sasa nimeanza kuomba, sasa nimeanza kutafuta vile tu nitajua Mungu.
Sasa hiyo machozi vile ulikuwa unalia hivyo ndio Bwana George alikuwa analia wakati ulikuwa unamfanyia mambo ambayo ulikuwa unamfanyia. Si umeona ni mbaya?
Nimeona kabisa kabisa kabisa, na hakuna siku hata sitawahi fikiria kitu kama hiyo tena. Sitawahi, sitawahi.
My cousin Maggie, I don't know if I should call you again my cousin because of what you've put me through.
I'm still your cousin.
Umefanya mke wangu akakula mchanga. We mwenyewe Bado unaniomba msamaha. Na nazidi tu kuuliza, una ability ya kurudisha mke wangu?
Hiyo kusema ukweli, hiyo haiwezekani na hiyo haiwezi. Ile kitu tu tufanye na kuomba tu nisamehe, tusonge mbele na sitarudia. Hakuna siku ingine nitasikiliza mtu. Sitasikiliza kitu kibaya tena ati nifanyie mtu. I'm very sorry. Yaani kutoka kwa moyo wangu.
You should be sorry for yourself, Margaret. Daktari, do you think I should forgive her? Ama ni Mungu ndiye anafaa msamehe?
Mimi naweza kuambia kwamba Bwana George, mimi niliweza kuambia kwamba ufuate kile kitu ambacho nakuambia, utaratibu ambao nakuambia. Mimi kwa ile ambayo uwezo ambao niliweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Akija hapa ni wewe utapeana. Wewe ukiniambia vile ambavyo unataka tuweze kumsamehe, taweza kumsamehe, manake ni wewe uliweza kukosewa. Unanipata kufikia pale?
Yes.
Kwa hivyo wewe ndio uko na uwezo wa kuweza kufanya ule mtoto arudi kawaida ama asiwe abaki vile ambavyo alivyo. Na mimi naweza kukuambia kwamba ule mtoto hana ubaya wote na wewe, ama hajui kile kitu ambacho kinaendelea hapa, hajui hata ile adhabu nilimpea kwa sababu ya mama yake. Unanipata?
So, daktari ulisema utamvuta kuja huko.
Nataka nimvute aje hapa ili tuweze ni vizuri akiwa hapa tuweze kuzungumza hii maneno akiwa hapa, tumuone vile alivyo, ndiposa hata wewe uweze kuona kile kitu ambacho najaribu kukuambia, na wewe mama yake uweze kuona kile kitu ambacho najaribu kueleza hapa hivi.
Tumuone vile alivyo.
Mimi mtoto hana hatia. Mtoto hana hatia kabisa. He is my nephew and I feel for him.
Nataka ni
Because alikuwa anaendelea na masomo yake vizuri, all of a sudden tunasikia anafanya mambo ambayo haistahili, mambo ambayo hata haieleweki. So najua vile uliomba the other time, it has affected the boy. What I wish you to do, please, wacha hiyo ghadhabu imwendee mamake. Mtoto please, wacha
Kwa hivyo nataka nivute huyo mtoto akuja hapa.
aregelee mambo yake tu ya masomo. Hata yeye is my nephew. Huwezi jua kama atasaidia my grandsons and my granddaughters in future. So we are still a family.
Kweli. Na mimi naweza kuambia kwamba vizuri, umeweza kueleza vizuri, na nataka huyo kijana niweze kumvuta aje hapa tuweze kuzungumza akiwa hapa, uweze kuona ama kuwa na ufahamu zaidi ya kile kitu ambacho najaribu kukizungumzia hapa. Najua hata wewe mama uelewi kitu ambacho kinaendelea hapa. Ukimwona mtoto wako jinsi alivyo, na najua umeweza kuona jinsi alivyo, akija hapa ndiposa utaweza kuelewa zaidi.
Nilielezewa vile yako na nakaa kila wakati nikipigiwa simu. Naambiwa vile anateseka, vile anafanya mambo hazieleweki, wamejaribu kucontrol the situation lakini imekuwa impossible. Hata hajulikani mahali aliko.
Hata saa zingine anakuja nyumbani tu, anavutwa, anafungwa kwa kamba nyumbani, anatoroka tu.
Anatoroka. Anatoroka wakati nimeenda kumtafuta pande hii, anakuja nyumbani, nikirudi naambiwa alikuwa na amepotea.
Unajua ningeweza kufanya hata aweze kupotea kabisa. Ningeweza kufanya hata aweze kupotea kabisa kabisa, lakini mimi nafanya tu asiende mbali. Anachezea tu hapo karibu karibu, lakini ningeweza kufanya aweze kupotelea mbali kabisa. Kwa hivyo hii iwe onyo na iwe funzo kwako na watu wengine kama wewe.
Daktari. Daktari. Ni huyu.
Nataka mufungue macho wenyewe mjiangalie vizuri. Huyu ndio mtoto wako. Nataka uangalie vizuri. Wacha kuaibika ukilia, muangalie vizuri.
Unalia nini sasa? Sasa huyu analia nini, cameraman?
Fungua macho vizuri uone vile Bwana George alikuwa anateseka. Hivyo hivyo. Unafurahia kile kitu ambacho unakiona?
Hapana, sifurahi, sifurahi hata kidogo.
Unaona matendo yako.
Kai. Daktari nisaidie. Daktari nisaidie tu.
Look at the boy.
Huyu ndio ako university.
Huh? Look at him. Ukifanya vitu fikiria.
Nataka muangalie vizuri, muangalie vizuri.
Sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena. Sitarudia tena haki. Sitarudia, sitarudia haki, nisamehe kabisa George, nisamehe kabisa, nisamehe.
Hello. Unasoma? Uko university? Unasoma?
Daktari ananifurahisha kweli.
Look at the boy Lamon.
Tusome. Nifunze. Unanifunza? Nione unaandika. Andika jina. Hebu andika jina nione.
Wait.
Unalia nini kijana wako anaandika jina?
Wait.
Maggie, you've seen what
Sasa unalia nini?
Mnaona sasa
Nini unalia? Nini nakufurahisha hapa?
Sifurahi, ni vile naona uchungu, nasikia uchungu.
Sasa wewe wakati ulikuwa unapitisha wengine uchungu, ulikuwa unasikia uchungu?
Sikufikiria itafika hapa.
Wakati yaani kwani alienda university kusoma driving?
Daktari.
Ati afanye nini? Hii hapa ati afanye nini?
Afanyi mambo na driving, sijui hizi ni mambo gani anafanya hapa.
Na mbona anaendesha gari?
Sielewi
Huyu ni kijana ambaye ako na future. He has a very bright future. Muona vile anapitia magumu ambayo anapitia sababu yako.
Ni kweli, ni kweli.
Zile actions za wazazi ambazo mnafanya pale nyumbani zina affect mpaka kizazi chenyu. Ndio hii sasa.
They don't think before acting. Huyu
Huyu ni mtu
Sasa
Margaret, did you use your gains?
nimeona, siku ingine sitajaribu. Nimeona uchungu, ninasikia uchungu kabisa.
Huyu ni kijana ambaye ako na very bright future na atakuja kununua gari.
And
Unaona hiyo gari ambayo ana
imagine he's the only boy.
Na sina mtoto mwingine daktari, akinakuomba nisaidie daktari.
He's the only boy. Huh?
Sina mtoto mwingine daktari.
Hiyo gari utakuja kuiendesha tena manual.
Tena maji.
Daktari, for the sake of this young man, hebu fanya hivi, hebu mtie kwa maombi. Kama ni wazimu, uende mama yake.
Aki hata mimi tu tafadhali tu naomba tu hii mambo iishe kabisa George. Nisamehe kabisa George, sitarudia tena. Nisamehe tu. Nisamehe tu. Hata mimi ni wenu, hata mimi ni familia yako George. Nisamehe tu, nisamehe tu George.
Sasa you are killing my wife, alafu unasema we ni wetu bado. Huh?
Hey, George, sasa mimi nitakwambia nini
Me, I'm just
Ile kitu ambacho
jamani?
sorry for this young man.
naweza kuambia, wacha wivu, ufanye kazi bidii.
Nimeacha, nimeacha, nimeacha. Nitafanya kazi na mikono yangu. Sitarudia tena kutamani cha mwingine. Sitatamani cha mtu tena. Sitatamani, sitatamani.
Ah, wa. Hii maajabu. Daktari ana vitu ananifanyia.
Sasa umefika Bwana George, nataka niweze
Sitatamani tena.
Hii ni nini ananifanyia ukweli?
kuuliza kwa mara ya mwisho, uko tayari kumsamehe kwa sababu ya huyu kijana?
Hii nini ameniwekea hapa?
Manake huyu kijana hajui kile kitu ambacho kinaendelea na hana makosa.
Now, kama ni ku forgive huyu kijana arudi vizuri, I'm so much ready. Huyu kijana he has a future.
Kweli.
Unaona tu vile sasa ana behave. Huh? Mama yake, vitendo za mama yake ndio zinafanya kijana ana behave hivi. Please, hebu muombee. Eh? Mimi kama ni msamaha, I'm ready to forgive her. Mtoto arudi sawa.
Eh, Naenda town. Naenda town.
Unaenda town.
Okay. Kabla tuende town, nataka niweze kukuombea.
Nataka sweet. Nataka sweet.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tizama kijana yuko mbele yako.
Sasa unaona what you boy.
Makosa ambayo yako juu yake ni sababu ya mama yake. Naweza kukemea na naweza kumfungua kutoka sasa hivi aweze kurejea kabisa vizuri kabisa. Na kemea yote pepo shetani iweze kushindwa kabisa, ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu. Toka kabisa, tokomea kabisa, tokomea kabisa. Mwache tu atulie, mwache tu atulie kidogo kwanza. Pole sana kijana, makosa si ya kwako, ni ya mama yako. Mama yako ndiye ameweza kupitishia haya matatizo yote. Hivyo, sasa asharudi, ako sawa kabisa, mpe tu muda kidogo.
Acha atulie.
Mwache tu atulie. Usimguze, usisonge hapa. Wewe ndio umeweza kumsababishia matatizo yote.
Enda uketi huko. Enda uketi huko.
Wewe ndio umeweza kumsababishia huyu kijana ambaye hana makosa, hana hatia yote, unaweza kumsababishia matatizo yote.
Look at this young boy. Huh?
Kwa hivyo kijana, kuja.
Sasa Margaret, umefurahia sana. Umefurahia. See what your boy is going through.
Unasikia namna gani?
Yes.
Hmm?
Tuko wapi?
Hmm?
Where are we? And what are we doing here? Mom, what are we doing here?
Unaona hata kijana anajua kizungu mzuri.
This boy,
Uncle, what are we doing here?
Amesoma. Ni kijana amesoma.
this boy is in campus. Huh?
Wait. Where's my shoe? Oh, wow. No, wait, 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 wait. What are the papers doing here?
Ni wewe umeweka hapo.
No, not me. It's not me.
Not you.
It's not you that put the papers here.
Huyo sio mimi. No, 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 no.
Hata kofia ulikuwa umevaa kwa mguu.
Kofia?
Kwa mguu.
No. What's happening? I need to know what's happening. And who are these?
Just ask your mama.
Who are these? What's happening, mom?
Mwambie,
I need to know.
Ask your mama.
nataka umwambie wewe mwenyewe ndio aibu ikushike kabisa.
Mwambie.
Nitakueleza baadaye.
I can't understand. I can't understand.
No,
No, no, no.
Nitakueleza baadaye. Vaa kiatu tuende nyumbani.
I need to know. Nataka kujua tu sai. Nataka kujua sai.
Hapana, wacha nitakuelezea baadaye.
Sielewi, sielewi.
Wacha niweze kukuambia.
Nitakuelezea baadaye.
Yes.
Wacha aache kujifanya mzuri kwako.
And who are you?
Mimi naitwa Daktari Namwanga.
Uh-huh.
Mimi nimepewa na uwezo na Mwenyezi Mungu kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Nadhani umeweza kusikia anko yako George yale matatizo ambayo amekuwa nayo.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo hayo matatizo yote ambayo amekuwa nayo huyu mama yako ndiye amemsababishia.
Uh-huh.
Na ile wewe umekuwa mwenda wazimu, ni mimi nimeweza kukufungua. Na matatizo yote mama yako ndiye amekusababishia.
In short,
Yes.
I've gone through a lot of suffering, young man.
Uh-huh. Mm-hmm.
This is my cousin, you are my nephew.
Yeah.
Your mother alishikana na
No, wait, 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 wait. I need to know what uncle is talking about.
Wacha kumsumbua, simama pale kwanza asikie.
mama yako, alishikana
Uh-huh.
Nataka tu
na watu wabaya
Yeah.
kuongea na mtoto wangu pia anisamehe.
Wacha anko yake amwelezee.
kunimaliza, kuniangamiza.
Mm-hmm.
Kitu ya kwanza, she poisoned my wife.
Yeah, I can remember your wife dying. Yeah, I can remember.
Yeah, yes. She poisoned my wife.
Mm-hmm.
Sasa ile kuua bibi yangu bado ananiandama kwa mali yangu.
Mom, is it true? Ni ukweli?
Naomba msamaha.
No, I need to know, is it true? Ni ukweli, ni ukweli what uncle is saying?
Peter nakuomba msamaha. Ni ukweli.
No, I need to know, ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli nilifanya.
Mm-hmm.
Na nilikuwa nafikiria nikisaidika tutasaidika, hata wewe utasaidika.
Uh-huh.
Na kuomba nisamehe. Nilikuwa nafanya kwa sababu yetu sisi wote. Si ati nilikuwa nisaidike peke yangu. Sikujua itanigeuka. Tafadhali nisamehe. Wewe ni mtoto wangu.
Mom, mom, wait.
Uchawi inaenda wapi mama?
Mom,
Sitarudia. Ni vile tu nilifuata idea ya John.
Uchawi unaenda wapi?
mom, I want to tell you this one. I won't be in a position to call you mom again. If this is what you have been doing this to uncle, this not will happen again. I won't.
I'm sorry.
No, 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 no.
So she's so evil-hearted.
No. No.
She's so evil-hearted.
No, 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 no.
I'm very sorry.
I won't. No, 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 no.
Hata yeye anaona tu pesa.
No, I don't want, I don't. No.
Aki daktari.
bro, what's up?
Daktari kuja unisaidie
Eh?
No, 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 no.
Bro.
mtoto wangu.
No, no, no. I can't go and sit with her, talk one thing with her when she has did all things to uncle.
Sasa hapa ni maombi itasaidia.
Sasa ndio umekumbuka maombi?
No, it can't.
Sasa nimeamini nguvu ya maombi.
It can't. Can't happen.
Hapa tu ni wewe utanisaidia.
I will happen. No.
Nisaidie daktari tu.
No. Mom, usinifuate.
Ombea huyu mtoto wangu haki.
Mom, usinifuate.
Sasa na sina mwingine, nitafanya nini jamani? Daktari aki mnisaidie niongee na huyu mtoto wangu tu tafadhali. Peter, Peter simama kidogo nikwambie.
Mom, if you follow me, I'll do something tragic. No, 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 Mom.
Peter, oi, Peter, Peter, sikiliza, sikiliza Peter.
I don't, no, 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 no.
Mi bado ni mama yako.
Hapana.
Mi bado ni mama yako. Peter sikia.
Hapana.
Peter, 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 Peter,
Wachana na huyo kijana aenda
No, no, staki,
Peter, Peter,
apumzishe akili.
staki, staki.
Mwacha aenda apumzishe akili.
mi bado ni mama yako.
Mwacha aenda apumzishe akili.
Daktari nisaidie.
Niwache tu, niwache tu.
Nisaidie daktari.
Wachana naye aenda apumzishe akili.
Let me live my life.
Bro.
Yani kichwa ilikuwa imeruka. Let me live my life. I need to live my life.
You should be sorry for yourself. Mi nakwambia.
Daktari.
Kwa nini ulifuata wachawi?
I'm sorry.
Una, which church do you go to?
Nilifuata
Which church do you go to?
Sasa ndio nafikiria vile nitaanza kuenda kanisa.
Which church do you go to?
Hata kama nitakuwa naenda ya daktari.
Daktari gani?
Mwana Mwanga.
You should not associate yourself na Mwanga.
Sijawahi enda.
Na Mwanga ni mtu anasaidia watu.
Yeye Mungu atamuonesha kama nimeomba msamaha genuinely ama niko ready kurudia.
Anyway, we don't want to talk much because wewe hizo zote ambazo unapiga stori zako ni za umbwedede bana.
Mungu atakuonesha.